Ngo. Mheshimiwa Wakili Edgar Busiega ambaye ameteuliwa kuingia katika chama NEC ya chama cha DCP. Mheshimiwa.
Well, I've been treated as a family. I talk to the party leader as a friend and my father. Therefore, this is home. I thank the party for giving me the position to serve in NEC. It's now my turn to give service to this party. A while back, I heard the party leader saying he wants lieutenants. He wants followers in form of Orengo, in form of Otiende Amollo as Raila Odinga head. Now he has that chance in me. And I promise to serve the party with loyalty and diligence. What we saw in Malava, my people, I want to tell you, we approached Malava as a united opposition. As we stepped down for DAP, indeed, we won the Malava election. What came out is an imposition. It was not an election. There was bribery. Watu wangu walipewa mkate na sausage na soda. That is how Kasongo has reduced our people. There was extreme violence. Mimi na Malala huyu tulikuwa tunatafuta kama sungura. We were playing hide and seek because of our lives. But we have comfort in what the party leader has stated, that a people united cannot be defeated. And in 2027, they'll not be able to do that throughout the country. And therefore, we will win. Asanteni sana. And God bless this great party.
Asante sana. Bas, kumbe iko Waluhya wanaweza ongea Kizungu mzuri hivi. Ya, huyu watu wanatudharau sana. Huyu Kasongo anatudharau sana. Anatuhonga na mkate na soda. Huyu mtu. Bas, tutapatia viongozi wawili kwa niaba ya wabunge, viongozi watatu kwa niaba ya MCAs, wabunge na seneti. One each and then tufunge mkutano wetu. So kwa niaba ya MCAs, tungependa kupatia Honorable Karanja Stanley kutoka Nakuru akuje atusalamie. Bas, sijui kama sauti ilirudi. Akuje atusalamie haraka kidogo, haraka kidogo mheshimiwa. Alafu tuwe na mheshimiwa mmoja kwa niaba ya wabunge, atatambua wabunge wenzao. You'll recognize these MCAs, eh? All of them.
Party leader, viongozi wote ambao wako hapa, hamjambo?